Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona marafiki wa FAHYMA miongoni hapa namzungumzia mwanadada NANDY, amekuwa ni mtu ambaye pia amefurahishwa kuona FAHYMA tayari ameweza kurejea kwenye penzi lake, amerudi kwenye penzi lake. Yeye na mpenzi wake RAYVANNY wamerudiana tena. Inaonekana pia watu kama kina NANDY walikuwa wanatamani sana FAHYMA aweze kurudi kwa mpenzi wake na maisha mengine endelee kama kawaida. Licha ya kuwa kuna watu ambao wanamuona FAHYMA ni kama vile mjinga. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja, mwanaume aliamua kumwacha, aliamua kumwacha yeye mwenyewe kwa sababu kulingana na sababu RAYVANNY alikuwa anazitaja kwamba mwanamke anapenda maisha ya gharama, anapenda yani unajua ile maisha classic, yani ukimpa pesa anakuambia haitoshi, anataka pesa nyingine hivi na hivi, unajua zile. Kwa mwisho siku mwanaume akasema kwamba hapana, haya maisha mimi siyawezi. Maisha mbona lazimisha mambo ya photoshoot, hela pesa si ya nini nini. Kikweli mimi siyawezi hayo maisha, mimi hiyo pesa sina. Mwisho wa siku RAYVANNY akabidi atafute mwanamke mwingine ambaye kidogo hana maisha ya gharama kama alivyokuwa mwanadada FAHYMA. Umeona? Kwa hiyo lakini wengine pia wanasema kwamba mwanamume alikuwa anaonyesha mpaka dharau, akaanza kutoa nyimbo mara Bonnie Clyde akiwa anamwimbia Paula, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku tena wako na Paula. Lakini wanasemaga siku zote binadamu huwa tunapenda mara moja. Yaani kama ulishawahi kupenda kabisa, ukampenda mwanamke fulani au ukampenda mwanaume fulani, basi huyo ndio unayempenda. Kwingine kote kule utakuwa unapita tu, au unaweza kuamua tu ukakata mtu au ukakaa naye mtu mwaka mmoja, miaka mingapi, lakini hauishi kumzungumzia yule mpenzi wako ambaye ulikuwa unampenda kweli kweli, unajua zile. Kwa hiyo endapo akipata nafasi tena ya kukuapproach kwa mara nyingine tena akakwambia nataka turudiane vitu kama hivi, basi inakuwa ni vyepesi sana. Hata kama uko kwenye mahusiano utasema kwamba sasa mimi nimeshaolewa, sasa tunafanyeje? Lakini mimi nakupenda wewe, ulifanyaje hivi, uliniumiza kipindi hicho, mimi nitamani uwe tuwe wote, tuishi wote, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku ukaja ukanifanyia mambo ya ajabu, kila mtu akajua wewe upo na mtu fulani. Just imagine kwa vitu ambavyo umefanyiwa FAHYMA kwa kipindi hicho na RAYVANNY, yani dunia nzima ikajua FAHYMA kaachwa na RAYVANNY kaenda kwa Paula, lakini still RAYVANNY kaamua kurudi tena kwa mara nyingine, bado amepokelewa. Na siku ya jana pia kuna mtu alimuuliza kwamba hivi RAYVANNY, kati yako na FAHYMA nani alimwacha mwenzie? Lakini RAYVANNY akajibu kwa jeuri na kusema kwamba hakuna chui ambaye huwa anaachwa na mwanamke. Kwa maana yake yeye ndo alimwacha FAHYMA, lakini bado FAHYMA yuko proud kwamba RAYVANNY ni wa kwangu, mimi ndo Mrs RAYVANNY. Sasa NANDY bana, NANDY amekuja akacomment hapa kwa mwanadada FAHYMA baada ya kuwa ameposti picha safi akiwa amependeza akijiita ni Mrs Chui, akaja kumwambia kwamba ya aya, umekwiva kabisa FAHYMA, nakupenda sana, hongera pia. Umekwiva kabisa, yani hongera pia, manake hongera kurudi, hongera yake ni kurudi kwa mwamba. Lakini FAHYMA akaja akamjibu akamwambia kwamba my baby, my baby, nakupenda sana. Wasi kwamba NANDY forever, nakupenda pia. Wasi kwamba FAHYMA, Mungu huyu kukuumba, Mungu huyu kukuumba wewe alijua kuwa wewe utakuwa msichana wa aina gani kwenye ulimwengu huu wa kizuri zaidi. Wewe ni kioo cha jamii kwa wadada wengi. Mungu akupe neema na baraka, ukaaminisha mataifa makubwa. Wewe ndiye. Nimeandika ujumbe huu huku natokwa na machozi. Mungu wetu ni mkuu sana. Kuna watu walikusema vibaya, kuna watu walikudhihaki, kuna watu walikuona wewe haufai kwa sababu tu ulijiweka karibu na RAYVANNY tena kwa mara nyingine. Sasa hivi naona mambo yamezidi kuwa mazuri na Mungu atazidi kukusaidia zaidi. NANDY pia akasema kwamba sasa ndo unenepe jamani, sasa ndo unenepe sana jamani kiasi hiki FAHYMA. Hapana bwana. Kwamba RAYVANNY baada ya kurudiana na FAHYMA, basi FAHYMA amenenepa. NANDY anasema kwamba sasa kisa tumerudiana na RAYVANNY ndo nenepe hivi jamani, sio vizuri bana. Huyu akaja NANDY akasema kwamba FAHYMA akamwambia kwamba ni hatari sana, ni upendo tu ndio unanifanya niwe hivi. Lakini pia mwanadada Mnalavo akaja sema kwamba sijui niandike nini mimi zaidi ya kumwambia Yesu asante. Watu miongoni mwa watu ambao wanafurahia FAHYMA kuweza kurudiana na huyu RAYVANNY, basi mwanadada Mna Love ni wa kwanza. Ndio maana hapa nakwambia sijamwambia nini Mwenyezi Mungu zaidi ya kumwambia asante Mungu. Nasema Mungu ni mwema kwa kweli tena wakati wote. Yaani hakika ameweza kuonyesha kwamba ukuu wake ni mkubwa sana kuliko chochote. Hatimaye RAYVANNY pamoja na FAHYMA wanarudisha furaha ya mtoto wao pamoja na wao wenyewe. Wasema FAHYMA watu watakunywa sumu kwa kama Wakenya ujue. Mnanyonga bila kamba, yani unasigida ujue. Wanasema kwamba wacha kujisaulisha dada, tulia kwanza, pete iwekwe mkononi ndio uanze kujiita wewe ni Mrs. Chui. Lakini sasa hivi hakuna kujikuta sana kujimwambafai. Mwisho wa siku yakaja tena akatokea yale yale, utalia na kusaga meno. Unasema just imagine Juma tu anaumia vipi kuhusu timu staki shule itakuwaje? Unasema si mrudiane tu jamani. Unasema kwamba basi tutakoma, huna siku nyingi utambwaga, Chui naye ni mtu. Unasema kama mapenzi tightly kameno. Unasema kama ujue umejua kutukomesha mama. Mrs. Chui ni moja tu. Usivimbe sana mpaka ukapasuka. Madanga bado tupo mjini na hajakoma na ujuavyo kazi za Mr ni ngumu kama unavyosema mwenyewe. Mara papu aingie studio atoe remix ya Rala yeye na Jux, shobo zitakuwa zimemzidi. Wasema the love I have to sema kwamba the love I have to Mrs. Chui it's beyond. Wallahi God knows. Mwajima ako wapi sijui na anko wake wa mchongo wanaumia sana huko aliko, wanateseka sana huko aliko. Walizani ni vyepesi tu watamkomesha FAHYMA, lakini FAHYMA Mungu amembariki, Mungu ameonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko chochote, na hao watu wao wanaumia, wanaweweseka. Wasema tamba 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 dada tamba, Mungu ni mwema. So kwamba mke wa Chui ni moja tu, hata kama akikutukana vipi, sisi tunaamini wewe ndo chaguo la Chui, wewe ndo chaguo la Chui, miaka nenda rudi. Kwamba hata kama akisema nini watu, sasa chaguo la Chui rasmi ni huyu dada. Mtasema sana, lakini ukweli ndo huo. Ukweli utabaki kuwa huo huo tu kwamba huyu ndo chaguo la Chui. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wasa kwamba da, aise, mimi nimecheka tu kwa kweli, mimi nimecheka tu. Kwamba unataka kutuaminisha kwamba sasa hivi rasmi umeshakuwa mpenzi wa Chui, si ndio? Wakati kaandikaje huyu hapa, huyu kazingua. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly. Mimi kazi yangu ni kuleta update zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kwa wakati. See you once you see me kwa more info.